Katika uwanja wa Simba katikati ya msitu wa kupandwa wa West Kilimanjaro, watalii wa ndani na nje ya nchi wanaanza shughuli za utalii na mara hii wakitumia baiskeli kutafuta mvuto wa asili wa eneo hili.
Yeah, man. You good?
Tiring.
Yeah. Good.
Wengine wanatumia usafiri wao wa asili, yani miguu, kukatisha katikati ya vilima na minuko katika shamba hili la miti ya kupandwa.
So close and so far at the same time.
Yeah, I think it's nice for anyone because anybody can do it.
Kuendesha baiskeli msituni labda ni uzoefu mpya na wenye ladha inawatoa jasho washiriki.
What? Maybe I need help.
All right. Go. Go, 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 go. Pole, pole. Yes. Now you get it.
Fine. I mean, I'm very sweaty right now. But yeah, I'm doing good.
Baadhi ya waendesha baiskeli wameondoka kama familia, yani baba, mama na mtoto. Mbinu hizi za kugundua utalii kwenye ukanda huu ambao ni njia mojawapo kuelekea mlima Kilimanjaro ni hatua mpya za kukuza utalii.
Licha tu ya kwamba ni mchezo wa afya, tunatoa hamasa pia kwa mchezo huu kushiriki kwa sababu maeneo yetu yanavutia. Mojawapo ya kitu ambacho umeona kimefanyika hata huku kwenye Kili Trail ni mandhari yalivyo mazuri.
Baada ya tamasha hili kuisha, tunaanza maandalizi ya tamasha lijalo. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba tunategemea kwanza idadi ya watu itakuwa ni kubwa, lakini pia sisi kama uongozi wa shamba la miti West Kilimanjaro ambapo mashindano haya yatafanyika, tutaendelea kuandaa miundombinu pamoja na mazingira rafiki ili tamasha liendelee kufana zaidi.
Jumla ya watu 1000 wameshiriki tukio hili na simulizi zao bila shaka zitawaleta pamoja mamia ya watalii kutembelea msitu huu wa kupandwa wenye bayoanuai mbalimbali za wanyama na mimea. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.